Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii picha ya mwanadada Vanessa aliyekuwa mwanamke wa Aziz Ki, mzazi mwenzake na Aziz Ki. Hii picha bwana imeweza kupostiwa hapa na page za udaku ambayo inamuonesha mwanadada Vanessa akiwa ameshika simu na kwenye wallpaper ya ile simu kuna picha ya Aziz Ki, kitu ambacho kila mmoja hapa amekuja na kuzungumza lake. Kama huyu hapa anasema sasa, kwa nini jamani mnaposti hizi picha, mnataka kumuumiza Hamisa? Huyu akaja akasema kwamba unaleta mambo ya he is mine Dar es Salaam. Eti unaleta mambo ya he is mine Dar es Salaam, kwa sababu kwamba kumbe inatakiwa Sumbawanga, au sio? Kwa sababu kwamba unaleta mambo ya he is mine jiji la biashara. Yakasema pia kwamba sasa mbona jamani mnatuma hizi picha, mnataka shogangu ajiue? Kwa sababu kwamba huyu kaka mnafiki yuko sawa kweli. Yakasema pia kwamba bwana nyie kisicho riziki akiliki. Huyo Vanessa akajaribu pengine haikuwa riziki yake, full stop. Kwa sababu kwamba sasa jamani, mbona mnaposti vitu ili kumuumiza Hamisa? Yule kaka aliyekaa pale kwa Vanessa kama DR. Yakasema pia kwamba wanawake sisi bwana hapa tunamtetea Hamisa, ngoja tukutane binafsi. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaona bora V adharirike kwa vile sio maarufu na hana cha utimu. Kwa sababu kwamba anadharirika wapi? Kwa mfano nyie kaeni kimya basi kwa msio ya jua. Kwa sababu kwamba mnavyomdhihaki akategesha mimba, hakupendwa, ni shobo zake, alirarwa for emergency, na yeye ni binadamu jamani, ana moyo pia. Haya maneno mbona huyu ameyasema sijasikia popote eti. Eti alitegesha mimba, hakupendwa shobo zake, alirarwa for emergency. Huyu akasema pia kwamba huyo binti bado yuko zake kimya, amekubali ya maisha, mwacheni jamani, alee mwanae kwa amani. Kwa sababu kwamba mimi sipendi wanavyomwandama, kwa sababu kwamba kabisa, yani wanakera sana, ila maisha ni safari, waache wajifanye wajanja, siku hazigandi, waache waendelee kula mtori, nyama ziko chini. Komenti nyingi humu ni za wajinga, eti Hamisa kanyakua. Hivi aliyewambia kuzaa ndo kuolewa na aliyekuzalisha ni nani? Anasema kama mtu hana future na wewe hata uzae watoto watatu hawezi kukuoa kamwe. Mbona watu tumezaa na wakaolewa wengine, au kwa kuwa sisi sio maarufu? Hebu mwacheni Hamisa afurahie maisha yake bwana. Bahati ya mwenzio silalie mlango wazi. Au huyo dada akipata ambaye ni future yake ataolewa. Yakasa kwamba ni kweli kabisa, labda kama wanaume kwamba labda wanaume labda kwamba ni kweli kabisa, labda wanasema vile Hamisa mahusiano yake yote anaingiaga katikati, hasubiri wenzake waachwe. Nikikumbuka ile mpaka anamtunza Zari, kia Mungu naishiwa nguvu. Yakaza pia kwamba unamtafuta wewe, anasema mtu amemharibia future yake, sasa hivi ni kusubiria bahati, Mungu ampe nguvu. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba anasema anasemaje huyu? Anasema kwamba mnasema Aziz Ki mbaya. Sasa mbona ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba akaona ili kulipiza na sisi atupostie. Yeye akasema pia kwamba huyu si jamani si kasheshera. Yeye akasema pia kwamba maskini na mtoto alimzalia lakini kaachwa, nyie hawa viumbe waheshimiwe.